Ni hali ya huzuni iliyowakumba wanafunzi wa chuo kikuu cha Kabianga majira ya saa 5 asubuhi. Hii ni kufuatia mwanafunzi wa chuo hicho mwenye miaka 22 kuzama kwenye mto wa Chemosit ulioko kilomita 10 kutoka kwenye chuo kikuu cha Kabianga.
As they were swimming, one of them actually was about to drown. Then this young man, who is now in the river, was attempting to rescue.
Kulingana na naibu chansela wa chuo hicho Profesa Wilson Kipngeno, mwanafunzi huyo alikuwa ameandamana pamoja na wengine watatu ili kuogelea kabla ya mmoja wao kuzama alipokuwa akitaka kumsaidia mwenzake. Juhudi za wakazi kuupata mwili huo haukuzaa matunda na kufikia jioni mwili huo haukuwa umepatikana. Na katika kaunti ya Mombasa, mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha inazidi kusababisha hasara katika maeneo tofauti. Wakazi wa Bombolulu, Migadini, Mishomoroni na maeneo mengine wamepoteza makazi baada ya maji kubomoa na kufurika kwenye majumba yao.
Pembe zote huwa mbua yanja hapa. Kuna sinda na hii nayo imesindi, maana ni tangu juzi haijafusa mpaka saa hizi.
Tunaomba serikali tusaidie na msaada wote, tuweze kuona hii nyumba kama inaweza saidika vipi, tupate msaada na sisi.
Vile vile barabara ya Moi na Nyerere zimeharibiwa kufuatia maji yaliyofurika na kutatiza usafiri. Abubakar Juma, Citizen Nipashe.